Picha inaanza, kuna huyu tajiri anatoka ofisini akiwa anaongea peke yake. Kufika kwa dereva wake anamwambia, sikia, wewe usifungue mlango. Usifungue mlango nakwambia, wewe ni mkosi. Yaani wewe ni mkosi, huwezi ukanifungulia mlango, usifungue mlango. Nimekuajiri leo leo, mkataba nilikuwa nakuja kusaini hii leo, umepotelea hewani. Hii yote ni kwa sababu yako. Yaani mambo hajaenda sawa. Jamaa anamwambia bosi, hii ni moja ya changamoto ambazo huwa zinatokea. Ah, hebu umesemaje? Ina maana kuna changamoto nyingi zitanitokea nikiendelea kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo upo hapa kuniharibia mambo yangu, eh? Jamaa kibarua kikaota nyasi. Akiwa njiani ana mawazo mengi, ikabidi aelekee kwa mpenzi wake. Kufika kwa mpenzi wake anasikia kelele za ajabu, miguno ambayo haieleweki inatoka ndani. Ikabidi agonge mlango na kuuliza nini kinaendelea. Mwanamke kutoka anatoka na kanga moja, akawa anauliza kuna nini humo ndani? Mara anatoka njemba. Mwanamume akawa anauliza, baby, ina maana umeamua kunichiti na huyu jamaa? Sikiliza, unajua wewe nimekuwa nikikuvumilia mara zote. Wewe ni maskini, wewe umeniletea mikosi tu katika maisha yangu. Huyu ndio kila kitu, huyu ananipa kila kitu. Wewe kwangu unanirudisha nyuma. Huyu amekuja kunipeleka mbele. Kwa hiyo naomba uondoke, sitaki kukuona hapa. Siza kufika nyumbani akawa anamlalamikia Mungu, anamuuliza Mungu, kwa nini? Kwa nini haya mambo yote yananitokea mimi? Nimefanya kosa gani? Kila jambo ambalo nalifanya halifanikiwi. Maneno yako nasoma lakini hayanisaidii. Naomba Mungu, kama hautanifanikisha siku hii ya leo navyolala hapa, uniongeze katika listi ya wale watu ambao hawataamka siku ya kesho. Upande mwingine kuna huyu bibi anaitwa Ese, anaamka asubuhi, anamshukuru Mungu. Asante Mungu kwa kuniamsha salama. Asante kwa kuilinda familia yangu. Asante kwa kuwa umenifanikisha kuweza kuiona siku hii ya leo na kila kitu, na kushukuru kwa upendo wako, na kushukuru kwa neema yako, na kushukuru kwa huruma yako. Dada akawa anashusha maombi pale ya kumrudishia Bwana sifa na utukufu, japo kuna siri ambayo inaonekana ipo nyuma ya huyu dada inamsumbua, tutaijua tu. Upande wa Siza anaamshwa na mdogo wake ili aweze kuamka kwenda katika kibarua chake. Mdogo wake wakati anamwamsha, brother, amka. Siza anaamka akiwa na hasira, anamuuliza, kwa nini umeniamsha? Si ungeniacha tu nikaendelea na usingizi wangu. Mdogo akawa anashangaa, nimefanyaje tena? Mbona brother ameamka na hasira hasira asubuhi asubuhi hii jamani? Ndugu yangu, maskini usikie tu kwa mwenzako. Jamaa yetu akuitwa Siza akawa anaongea peke yake kama kichaa. Yote ni kwa sababu ya umaskini ambao ulikuwa umemchosha. Umaskini umemjaa mpaka kwenye kucha za vidole. Hana hamu na umaskini. Wakati huo kuna huyu dada anaitwa Kemi akawa ametokea na kumsalimia. Jamaa anamsalimia huku amwangalii. Dada akawa anauliza, mbona hata hutaki kuniangalia? Nishajua ananisalimia. Hamna shida kukuangalia. Kwani unapenda kuwalaumu sana watu kwa kutokufanikiwa kwako? Hebu badilika bana. Wakati huo jamaa yetu akiendelea kuwa na mawazo, mara akaja mzee mmoja hapa. Jamaa kufika akaanza kumlaumu, wewe, nimekupa kazi ya kufanya, umenifanyia utumbo mtupu. Jamaa anashangaa, anamuuliza, kazi ipi? Mbona tulishamalizana? Hatujamalizana, nimekuja kuchukua kiti changu. Kiti kipi? Unaongelea kiti gani? Kiti si nimekuletea. Kiti umeniletea, unaongea vitu gani wewe? Sikiliza, kile kiti kimevunjika. Jamaa anamwambia, mke wako umemwoa ni mkubwa, ndio maana amekuvunjia kiti. Sikiliza, mimi bora nimemwoa mwanamke mkubwa kuliko wewe ambaye umemwoa mwanamke mdogo alafu anakuchiti, anakusaliti. Ah, sikiliza, mambo yako nayajua. Jamaa akamwambia, mtoka hapa usinizingue bana, nitakuvurugia siku. Upande wa Mama Ese tunamwona Mama Ese akiwa anasoma Biblia ambayo anahitaji imsaidie kuweza kubusti imani yake, maana anapitia katika changamoto ambazo haelewi ni namna gani ataweza kutoka humo. Mara binti yake akafika, mama, nahitaji kutoka kwenda sehemu kwa ajili ya matembezi. Kwenda sehemu kwa ajili ya matembezi mwanangu, na hali yako hii, basi naomba tuongozane. Hapana mama, nahitaji kwenda mwenyewe, nitarudi muda sio mrefu. Kwa nini unakuwa na wasiwasi? Hapana mwanangu, sikiliza mama, mimi ni mtu mzima, naomba uniache. Haya sawa, unaweza ukaenda basi. Mama akamwambia Beki Tatu, naomba umfuate kwa siri. Kufika pale nje, Beki Tatu akamkuta Ese anamsubiri, akamuuliza, sikiliza, najua mama amekwambia unifuatilie. Ameniambia nikufuatilie. Amehisi kitu chochote? Hapana alichohisi. Sasa sikiliza, hem kachukue vile vitu ili twende ile sehemu ambayo tunatakiwa kwenda. Sawa? Haina shida madam. Lakini angalia na hali yako. Hey, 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 sitaki kusikia hayo mambo ya hali yangu.
Sikiliza, wewe fanya kile kitu ambacho nimekuambia, kachukue ile mizigo, tuonane ile sehemu tunaotakiwa kwenda. Sawa? Sawa madam. Ese alivyorudi kutoka katika matembezi akamkuta mamake akiwa na wasiwasi. Mara akamletea zawadi akamwambia, mama sikiliza, kuna zawadi nimekuletea. Unajua ni mama bora sana, nakupenda sana. Ah, asante sana mwanangu. Baada ya hapo mama akawa anamuuliza Mungu, Mungu, nimekukosea nini jamani? Eh? Mtoto ni huyu huyu, hata sura yako sijui ilivyo, si umegeukia wapi ili niweze kukuomba uniepushe na haya matatizo jamani. Mama akakaa chini akiwa na mawazo sana, huku huzuni ikiwa imetawala katika uso wake. Upande wa jamaa yetu Siza anafikiria sana yale maneno aliyoambiwa mchana na wale watu. Anajiuliza, ina maana mimi ndio niko hivi, siwezi kufanikiwa katika maisha yangu. Anamfikiria yule mwanamke wake. Mara mdogo wake akafika akawa anamuuliza, vipi brother, mbona unawaza sana? Kuna shida gani kaka yangu? Siza akamuuliza mdogo wake, sikia mdogo wangu, hivi ukiambiwa uchague kati ya ndugu au pesa, utachagua kipi? Ah brother, mimi nitachagua pesa. Ah, utachagua pesa. Labda niweke sawa. Ukiambiwa uchague kati ya ndugu na milioni 10, utachagua zipi? Nitachagua na ila milioni 10. Ah, maisha ni magumu sana. Ila nahisi brother, kuna vitu unanificha. Uko sawa? Nipo sawa. Tukirudi upande wa Ese, Ese anamwomba Mungu, anamwambia Mungu, naomba uilinde familia yangu. Baada ya hapo analala. Upande wa nje kuna mama yake, mama yake naye anamwomba Mungu, tafadhali naomba umsaidie binti yangu, naomba umlinde binti yangu. Unajua binti yangu ana moyo safi sana na ana upendo sana. Naomba Baba utume muujiza kwa ajili ya binti yangu. Siza anamwaga mdogo wake, anamwambia sikiliza, kuna sehemu naenda mjini, naenda kuonana na wale wanaoshughulika na uuzaji wa vito, naweza nisirudi. Kwa hiyo chukua hii pesa itakusaidia kwa ajili ya usafiri. Brother, kila kitu kipo sawa? Kila kitu kipo sawa. Mbona unaonekana hauna furaha hivi? Nawezaje kuwa na furaha wakati ni maskini eh? Furaha na umaskini ni vitu ambavyo haviendani. Sikiliza brother, kuwa hai ni furaha tosha, inatosha. Ah, hiyo haiwezi ikanitosha mimi. Ese akiwa katika mgahawa mmoja na dada wa kazi, mara anashtuka macho yake alipomwona Siza. Kanashangaa, jamani, huyu ni malaika ametokea wapi? Huyu kaka ni mzuri, huyu kaka ni handsome. Akawa anamwambia mdada wa kazi. Dada wa kazi anamwambia, unaongelea mwanaume gani? Mbona wewe mwanaume ni wa ajabu sana. Sikiliza, wewe huwezi ukaelewa vitu hivi. Mimi nimemwona huyu mwanaume, nimeona ni mzuri. Wewe huwezi ukaniambia chochote. Ni mzuri. Mbona anaonekana kama hana hata nguo za kubadilisha. Sikiliza, hebu achana nayo maneno. Baada ya hapo anamuita waiter, hebu mpe yule kaka kinywaji pale. Upande wa mama Ese, mama Ese ana mawazo sana. Jamani, mbona hawajarudi mpaka huu usiku? Huyu mtoto ataniua na pressure mimi jamani. Ese ikabidi amfate Siza kwenye meza yake akamuuliza, sikiliza kaka, mbona huna tabasamu? Sina kitu cha kunifanya nitabasamu, nipo hapa kibiashara. Haina shida, mi naweza nikawa mteja wako. Unauza nini? Jamaa akamuonyesha kile kitu alichokuwa anauza. Baada ya hapo Ese anamwambia, sikiliza, tunaweza tukakutana mahali hapa hapa siku ya kesho tukaifanya hiyo biashara, maana wewe kaka ni handsome sana. Sikiliza, kama upo kwa ajili ya biashara tutafanya haya, tutaonana kesho sasa. Ese kufika nyumbani anakutana mama yake, anamwambia sikiliza mama, nimeonana na kijana huyo, kijana ni handsome, sijawahi kujisikia hivi katika maisha yangu yote. Mama, huyo kijana nimetokea kumpenda sana. Mama yake anamwambia sikiliza mwanangu, haya mambo yatakuwa sawa tu eh? Tushughulikie kwanza afya yako, mimi na uhakika utapona. Tukishamaliza swala la afya yako, tutakuja kulishughulikia hili swala ambalo unalihitaji. Sawa mwanangu? Kwa hiyo naomba uendelee kuwa na imani yako ile ile thabiti, usiyumbe katika imani yako. Unanielewa mwanangu? Nimekuelewa mama. Asubuhi ilivyofika, mama akiwa na mawazo anamuuliza msichana wa kazi, vipi mpaka sasa hivi hajaamka? Hivi unahisi atakuwa sawa? Atakuwa sawa au unataka nikamwamsha? Hapana, mwache apumzike, labda anataka kupumzika. Mara binti akawa anaamka, anasikia maumivu, mama nakufa, mama njoo nisaidie. Mama kushtuka, he, ni mwanangu huyo. Akaamka hapo akakimbia kuelekea huko juu. Kufika anamwambia msichana wa kazi, Maria, hebu mpigie simu daktari aje mara moja. Mama, najisikia vibaya, najisikia vibaya. Mwanangu, usinifanyie hivyo mwanangu, nahitaji uendelee kukaa na mimi tafadhali mwanangu, tafadhali mwanangu, usiondoke.
Ilivyofika jioni, Ese akawa anajiandaa kwa ajili ya kwenda katika mtoko. Mfanyakazi kufika na shangaa, madam, mbona hujalala? Nilale nini? Sikiliza, mimi leo naenda kukutana na ule mwanaume. Unaenda kukutana na mwanaume? Madam, kwa nini huangalia afya yako? Daktari amesema na siku chache za kuishi, kwa hiyo hizi siku nahitaji nizitumie kwa ajili ya kuongea na kukaa na mwanaume ninayempenda. Madam, huyu mwanaume mwenyewe humjui hata jina lake, lakini moyo wangu unamjua. Sikiliza, wewe kama unahitaji kunisaidia ungenisindikiza kuliko kukaa hapa unaniuliza hayo maswali yako. Ese alivyofika kwa Siza akamkuta Siza akiwa amemsubiri muda mrefu, akawa anamwambia nisamehe sana nimekuchelewesha, ila unakumbuka nilikwambia zile stori za yule kazini yangu ambaye anaumwa? Eh, yule ulioniambia na matatizo kazini yangu sasa ana shida ya figo. Leo alikuwa amezidiwa, ikabidi nimpeleke hospitali. Cha ajabu kazini yangu mpaka hapo alipofika hajapata mtu wa kumsaidia katika upandikizaji, maana vipimo haviendani. Usijisikie vibaya, najua kazini yako atapata msaada tu. Ah, nahisi kama tumeonana muda mrefu, hata mimi nahisi hivyo hivyo. Penzi kati ya Siza na Ese likazaliwa. Siku moja akiwa katika gari, Ese anamwambia Siza, sikia, naomba tucheze mchezo. Mchezo gani? Mchezo wa kuulizana maswali na kujibiana. Sawa, haina shida, anza. Hivi ukipata dakika moja utafanya nini katika maisha? Nitakuwa nikikaa na kuangalia urembo wako. Hiyo ndio kazi pekee nitakayoifanya. Ehe, muda wako sasa kuuliza. Hebu naomba uniulize, kwenye miaka 5 ijayo utakuwa wapi? Miaka 5 nitakuwa katika sehemu ambayo nitakuwa nimepumzika, sehemu nzuri sana. Aha. Baada ya hapo akaanza kusikia maumivu. Shida nini? Nipeleke hospitali. Fika hospitali, Siza akawa anajiuliza nini kinaendelea, mbona sielewi. Mara mamake na Ese akafika. Kufika mama anauliza mwanangu yuko wapi? Yupo ndani. Vipi, dialysis yake ilifanyika? Haikufanyika, alisema atafanya wiki ijayo. Wiki ijayo? Sikiliza kijana, wewe ndio umekuwa kikwazo kwa binti yangu. Binti yangu alikuwa ananisikiliza, alikuwa anajali afya yake. Sasa hivi toka umekuja wewe katika maisha yake, hanisikilizi wala hajijali tena. Mama, mbona sielewi, kuna shida gani? Mwanangu ni mgonjwa. Mwanangu ni mgonjwa, ana matatizo ya figo, mwanangu anakufa. Kijana, nakuomba ukae mbali na binti yangu. Sikia, sitaki kukuona wewe umekuja kwa binti yangu kuja kuharibu. Hamna kitu unachokihitaji kwa binti yangu zaidi ya kumchuna tu. Tafadhali usinifate, kaa mbali na binti yangu, nimekwambia. Siza kufika nyumbani akaanza kujilaumu, anamwambia Mungu, hii sio sawa, hii sio sawa, hunitendei sawa kabisa. Nilikuwa na kazi ukaichukua kazi yangu, nilikuwa na wazazi wangu baba na mama ukawachukua. Sasa umenitumia huyu malaika ambaye nimemjua hivi karibuni, naye tena unataka umchukue. Mungu, hii sio sawa. Mdogo wake kufika akawa anamuuliza, kaka, shida nini? Mungu hanitendei sawa kabisa. Kwa nini unasema hivyo kakaangu? Ona maisha gani haya anaishi eh? Mimi nimezaliwa kwa maskini, kila kitu ambacho hata kidogo nilichonacho na chenyewe anataka kukichukua. Hii kitu naenda kuikomesha, nakwambia naenda kuikomesha hii, haitajirudia tena. Siza akarudi hospitali kwa daktari, akawa anamuuliza, hebu naomba unipe taarifa za yule mgonjwa. Taarifa zipi? Hapo hatutoi taarifa. Yule mgonjwa ana tatizo la figo. Vipi kama nikihitaji kumsaidia figo, sinaweza nikafanya hivyo? Wewe utaishije na figo moja? Nisaidie tafadhali daktari, nahitaji kumsaidia. Huyo ni mwanamke nayempenda. Sawa, tutafanya vipimo kwa ajili ya kuona kama mtaendana, lakini vile vile nakuomba uongee na wazazi wake kwanza. Akikuelewa mzazi wake, utakuja kwa ajili ya kuendelea na hili jambo. Ese akiwa nyumbani na mama yake akipitia maumivu katika hali ya kukata tamaa, anamwambia mama, mama, hivi mimi nimemkosea nini Mungu? Kwa nini mimi sipo sawa na watu wengine? Kwa nini nahangaika hivi? Yaani amejitokeza mtu wa kuweza kunisaidia figo, tena hata yeye hatuendani. Jamani, mimi nimefanyaje? Mama yake anamwambia, sikiliza mwanangu, unatakiwa uwe na imani, unatakiwa uwe katika upande chanya ambao unaamini mambo atakaa sawa. Ukikaa hivyo katika upande huo, hata mimi mama yako unanikosesha nguvu, nashindwa kusimama kukusaidia. Tafadhali mwanangu, hebu kuwa na imani hata kidogo. Baada ya vipimo, Mungu ana maajabu yake. Siza akaendana moja kwa moja na Ese Katika vipimo. Kwa hiyo upandikizaji ukaruhusiwa. Hapo mama akiwa na mawazo, daktari anakuja anamwambia tumwandae mtoto kwa ajili ya surgery. Surgery gani? Amepatikana mtu wa kujitolea ambaye ameendana. Amepatikana. Asante sana Mungu jamani, asante Mungu, mwanangu anaenda kupona. Asante sana Mungu, asante Mungu. Mama taratibu sasa, haina shida, haina shida daktari. Mwanangu umesikia, amepatikana mtu ambaye mmeendana kabisa, atakusaidia. Miaka 2 baadaye, baada ya upandikizaji kufanikiwa, namuona Caesar akiwa amempeleka Ese kumtambulisha kwa mama yake, na huo ndio unakuwa mwisho wa recap yetu. Mtazamaji, umeionaje? Kama umeielewa, naomba ulike ili iweze kupata recommendation zaidi. Asante kwa kuwa pamoja nami na kwa heri, tuonane wakati ujao.